Habari za sasa hivi, za sasa, okay. Naam, habari zenu. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi ni mchambuzi huru, maana jina la harakati linatumika vibaya na ndugu yangu Joseph Yona. Tumekubaliana sasa hivi tutumie majina ya wachambuzi huru. Ila mkisema wanaharakati huru sio mbaya sana. Kubwa zaidi ambalo siku hii ya leo yameweza kutuleta, kwanza kwa muda mrefu hatujaweza kuonana, maana watu wengine washaanza kuhamasisha huko kusema Kombo na Yona sasa hivi wamemtelekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawataki kumzungumzia rais, hawataki kumtetea rais. Sio kweli. Na tena kuna klipu moja ilisambaa ikiwa inasema Kombo kaachika kwa sababu alikuwa anafanya harakati, mkewe kamkimbia. Naomba nicheke kidogo kwanza. Kwa kimsingi tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumzia machache ili tuweze kuwaelewesha ndugu zetu wa Tanzania na propaganda na mipango michafu iliyopangwa juu ya serikali yetu na juu ya rais wetu. Tunazungumza juu ya serikali yetu kwa sababu unapoihujumu taasisi ya uraisi ina maana umeihujumu nchi. Ushanifahamu? Kwa yote tutakuja kuyazungumzia kwa pamoja. Kwa moja kwa moja nitaanzia upande wa nini Yona? Nitazungumzia upande wa utalii.
Utalii. Utalii.
Ndugu zangu wa Tanzania, tunapaswa tuzinduke kwa kiasi kikubwa. Tunapaswa tuzinduke kwa kiasi kikubwa. Tuwachunguze wote wanaotutia sumu kwenye taifa letu kwa ajili ya kuwachukia viongozi wetu na kwa ajili ya kuweza kuichukia serikali yetu. Tuwachunguze, je, hao ni kina nani? Na nyuma yao yuko nani? Ili jambo lazima tuliweke kichwani. Tusiwe vijana wa kukurupuka. Tusiwe vijana tunaofanya mambo bila ya kufikiria. Sisi ndo taifa la leo. Watoto wetu ndo taifa la kesho. Leo hii unapohamasisha kuvuruga taasisi zinazoingiza fedha nyingi kwenye taifa letu, ni sawasawa unahamasisha Watanzania waendelee kufa kuwa maskini. Waendelee kuwa maskini, waendelee wafe na umaskini wao. Kwa nini nazungumza haya? Kuna genge lipo kwenye siasa. Hawa ni wanasiasa. Mimi nawataja tu. Hao hao Chadema hao.
Ni kweli.
Baadhi ya vijana wao, sio Chadema wote. Baadhi ya watu wenyewe wanajijua. Hatuwezi kuwataja kwa majina, ila wenyewe wanajijua. Wameanzisha mkakati wa kudili na taasisi za serikali, kuzichafua taasisi za serikali zinazoingiza fedha nyingi kwenye nchi yetu. Mnielewe vizuri. Lakini vijana mnaotumika kwa ajili ya kuweza kuivuruga serikali, mnaotumika kwa ajili ya kuweza kuzivuruga taasisi, lengo taifa lisiingize taifa, jiulize, je, wewe unaofanya hiyo kazi ni Mtanzania? Kama ni Mtanzania halali, basi kaa ukijua utakufa maskini baada ya miaka 10 au miaka 20 ijayo. Usijidanganye kama Chadema itakuletea utajiri katika maisha yako. Sahau. Usijidanganye kama kuna chama kingine cha siasa kitakuletea ukombozi kwa wakati mchache. Sahau. Unavyosikia kitu kinachoitwa maendeleo, sio maendeleo hayaji kwa siku moja, wala maendeleo hayaji kwa siku mbili. Unakuta mwingine kashazaliwa katika maisha, anakuja kutoboa baada ya miaka 30 au anakuja kutoboa baada ya miaka 40. Ni kwa sababu gani? Kila kitu kina process. Kinachotakiwa sisi kwetu vijana ni nini? Tunachotakiwa tujiwekeze kwenye taifa letu, tutoe maoni yenye kujenga, sio maoni yenye kuleta chuki kwa viongozi wetu wa serikali. Mfano mdogo tu. Kwa nini nimezungumzia TANAPA? Nini watalii tuseme.
TANAPA. Watalii, utalii.
Ushanifahamu? Ziko taasisi nyingi, sekta ya utalii.
Sekta ya utalii zipo nyingi.
Ziko nyingi. Lakini sekta moja wanajua hii sekta inaingiza fedha kubwa, na mimi niseme serikali ifanye uchunguzi wa hali ya juu. Ndani ya hizi sekta kuna baadhi ya watu wanawahujumu watu. Ndani ya hizi sekta wanashirikiana na vijana kwa ajili ya kuwachafua wakuu wao wa taasisi. Nitazungumzia kwa sababu kipindi cha uchaguzi kuna propaganda zilikuwa zinaenezwa ya kwamba Watanzania, alikuwa anaongozwa na mwanadada asiyokuwa na mwili kama mimi yule Mange Kimambi anaitwa sijui yule dada yule, atajua mwenyewe ugonjwa wa afya, atajua mwenyewe.
Mgonjwa.
Ushanifahamu? Alikuwa anaeneza kwamba Watanzania wote wakawa wanaeneza kwamba kwa wazungu kwamba watu wasiende kwenye utalii. Kwa kuwa ni mwanasiasa, ni mwanaharakati, athari hazikutokea, usema zilitokea athari. Lakini kile kitu sio kizuri.
Sasa baada ya kupambana kipindi kile cha uchaguzi wakashindwa, wakaona katika sekta nyeti kwenye taifa hili, nawaambia ukweli, kwenye zile sekta nyeti mojawapo sekta ya utalii. Ushanifahamu? Wamepambana kipindi kile kuhakikisha uchumi wa utalii utikisike. Mungu alitusimamia kwa sababu rais wetu alipoingia aliicheza filamu ya Royal Tour, alitizama mbali, aliangalia mbali, na wao wakataka kuanzia hapo hapo, kuanzia sekta ya utalii kuvurugike, kusiingie, ili mradi iparalyze in short, kisiingie chochote. Ushanifahamu? Wamejaribu kipindi kile wakachemka. Sasa hivi wameanza tena chokochoko. Wameanza chokochoko baada ya kuona wimbi kubwa la watalii limedondokea Tanzania baada ya vurugu za South Africa. Hakuna mtalii ambaye anaenda South Africa sasa hivi. Tunawaambia ukweli. Na hakuna mtalii anayekwenda kwa ndugu zetu majirani zetu waliofanya maandamano juzi. Hakuna, wamepungua. Kiasi kikubwa cha watalii wengi wako kwenye taifa letu. Tunawaambia ukweli vijana wenzetu. Wako Tanzania, watalii wengi wako Tanzania. Sasa wanaumiza kichwa, wanafanyaje? Kwa nini hii sekta inafanya kazi? Wanawavuruga wakurugenzi wakubwa wale wa hizi taasisi. Wanawavuruga. Juzi kati tumeona kuna mzee mmoja walishaanza kumvuruga. Kwa jina simkumbuki vizuri. Ushanifahamu? Walishaanza kumvuruga. Wanajua wakiwavuruga wale ambao wanazisimamia vyema hizi taasisi, hizi taasisi zitayumba. Zitakapoyumba watakuwa wameshatimiza takwa lao wao kama wao. Swali langu kwa kijana wa Kitanzania, wale madereva wanaoendesha watalii kule wakikosa ajira utawapa nini? Laana zao, malalamiko yao na shida zao watakazozipata, kila atakayeshiriki kushusha utalii kwenye taifa hili, mimi nawaambia ukweli, Mungu hata waacha salama. Kwa sababu si kila binadamu anamkosea Mungu. Makosa yapo madogo madogo, wengine Mungu mwenyewe ndo anajua. Waja wake watoto wadogo utakwenda kuwasababishia wapate shida wale madereva, wale matua guide sio wanaita, ushanifahamu? Matua guide, ushanifahamu? Wale watakapokosa kazi, wewe kijana unayehamasisha kwa kupewa shilingi 20,000, kwa kupewa shilingi 50,000, kwa kufungiwa kwenye hoteli kwa ajili ya kuweza kulichafua taifa. Na mimi niseme tu Yona, mkakati wao au watu wenzetu wa upinzani hao, mimi najua jambo la IDU utakuja kulifafanua wewe. Ushanifahamu, utakuja kulizungumza swala la IDU. Hao wenzetu wa upinzani mkakati wao ni kumpunguzia nguvu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkakati wao mkubwa ni huo. Na mimi niziambie mamlaka za serikali, mamlaka zote, tukiendelea kusema tukae kimya tunafanya makosa. Serikali nyinyi hamuwezi kujibu kila kitu. Bahati nzuri mna vyombo vya habari vinavyofuata sheria, miiko, ushanifahamu? Mna taasisi nyingi zinazotetea haki za Watanzania, haki za raia mnazo nyingi, zitumieni hizo taasisi. Msiwape mwanya hawa majambazi, watakuja kutuumiza kwenye taifa letu. Msiwape mwanya hawa watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Tukiwaangalia kama Watanzania kweli vile, lakini kwenye nafsi zao, mimi nawaambia ukweli, kwenye nafsi zao kama wao ni wa kweli, tukutane siku washike vitabu vyao vya imani, yale wanayoyaapa kutoka ndani ya moyo, kama ni ya kweli, wengi watakimbia. Ndio maana katika majukwaa wamekuwa ni watu wa kukimbilia matusi. Ukimwona mtu anapaniki anatumia matusi, ujue mchezo umemshinda. Kama wao wana hoja, wazungumze hoja. Kama wao wana kitu, wazungumze kitu. Na sisi kama wasemaji, kama ndugu yangu Joseph Yona na mimi, tutajifunza. Lakini wanapotumia lugha chafu, lugha za kutaka kuiharibu taifa, watachukiwa na watu wengi. Watanzania bado wanahitaji amani. Yaliyotokea Oktoba 29, hakuna Mtanzania ambaye anayesapoti. Kila Mtanzania anahitaji amani. Leo tunaona kuna genge tena la chama cha siasa. Mimi nasema tumsajili, inafikia tu anawachekea. Mkiwachekea taifa litakuja kuchanika. Mimi nasema Chadema mkiichekea, taifa hili litachanika katikati. Nasema ukweli. Mamlaka zisikae kimya. Kama wamevunja sheria, mamlaka zichukue hatua. Hakuna wakati wa kuoneana aibu, hata kama wako upande wa IDU. Taifa kwanza, mengine baadaye. Hatukae hatutetei tu kwa sababu gani? Tunatetea kwa sababu ndio taifa letu. Damu zitakapomwagika sisi wengine hatuna pa kwenda. Heche anapo pa kwenda, Lema anapo pa kwenda, Sugu anapopakwenda na wengineo wanapopakwenda. Lakini je, Watanzania wenzetu, kama tuna hoja zimeshasikika na zinaendelea kusikika, kama wana hoja bwana, kuna hoja watu sijui kupotea, watu kufanyaje, serikali inalifanyia kazi. Serikali haijakaa kimya. Serikali inaanza kuangalia tatizo hili linatokana na nini, kama linasababishwa na watu. Ushanifahamu? Juzi tumeona kuna kundi la watu limeweza kukamatwa. Tumeona katika mitandao ya rangi fulani, kidiplomasia siwezi kulisema. Lisemekana ni watekaji. Kwa hiyo serikali iko kazini, tumepaza sauti, bahati nzuri sauti zimefanyaje? Zimesikika. Lakini sio kuhamasisha kulivuruga taifa. Sio kuhamasisha eti kuhakikisha taasisi za kiserikali zivunjike. Leo unaenda kuhamasisha eti Sativa amepewa milioni 50 baada kuokotwa. Kipindi sijui alikuwa amefanya mimi sijui. Anasema yeye kipindi ametekwa. Baada ya kuokotwa aliotoa milioni 50 alikuwa ni nani?
Serikali.
Alikuwa ni serikali, ni rais.
Rais si
Rais alitoa milioni 50 kwa ajili ya pole kwa Sativa. Leo Sativa ndo mtu wa kwanza kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Sativa ndo mtu wa kwanza kuzitukana taasisi zetu za hapa. Juzi niliona kashfa moja ya uongo na ya kitapeli ambayo yeye aliweza kuiposti. Ombi langu, iwe wewe ni Chadema, iwe wewe ni chama gani, kwa sababu ni jambo, kuna ajenda iko chini kwa ajili ya uchaguzi 2030. Kuna ajenda iko chini. Mimi sijui ni ajenda gani. Ajenda ya kwanza ninayoiona kwa fikra zangu ndogo, wanampunguzia nguvu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijajua ili lengo litokee nini. Maana tunakoenda huko, mimi nawakubali sana viongozi wangu wote. Namkubali rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninamkubali na wakubali wote watu wake aliowateua.
wote.
Wenye madhaifu akitokea, maana tulimsema kiongozi mmoja hapa, tulimuomba ushauri. Kwa mimi nizungumze tu, tunapokuja kwenye swala la taifa, vijana wenzangu, hawa wenzetu tuangalie background zao. Hao wenzetu wanaotuhamasisha kufanya vurugu, tuangalie background zao. Taifa ni letu. Tupaze sauti kwenye kupaza sauti, lakini kwenye ukweli tuache kukimbilia mkumbo. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, tumeona juzi kilichotokea baada ya waziri wa mambo ya nje, mtaalamu wa diplomasia, somo, huyu ni somo yangu, si kwetu tunaita somo, jina la mwisho lakini Kombo, hata nyinyi au sio?
Ya. Hata sisi.
Ndio somo au sio?
Somo ni jina linalofanana.
Jina linalofanana. Tumemsikia Thabiti Kombo ameweza kuzungumza. Baada ya kuzungumza, watu wamepaniki, watu wamewaka, lakini ukweli ni ukweli. Ukweli siku zote huwa ni mchungu. Ukweli ni ukweli. Hakuna mtu yeyote katika taifa hili, iwe mimi, iwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe waziri mkuu, awe makamu wa rais, hakuna yeyote aliyependelea kilichotokea Oktoba 29 kitokee. Hakuna. Ili nazungumza uwazi. Hakuna hata mmoja. Lakini kitendo kilichofanyika juzi, watu kupewa fedha na kuchukua namba za Kombo kuziweka hadharani, lengo wanalijua kwa sababu wanamjua huyu mzee ana nguvu, huyu mzee ana ushawishi kwenye mataifa ya watu. Niambieni, tokea taifa hili tumeanza, ndani ya wiki moja utawala gani? Ndani ya wiki moja tokea enzi hizo za nyuma, ndani ya wiki moja wamekuja marais watatu mpaka wanne kwenye taifa moja. Ndani ya wiki moja. Nitajieni ni utawala gani? Nipeni ushahidi, huenda nami nitaridhika. Lakini Kombo katika nafasi yake ya mambo ya diplomasia, ndani ya wiki moja tumewaona. Alikuja rais wa Kenya akaingia mpaka bungeni, alikuja rais wa Rwanda, ushanifahamu?
Rwanda,
Na nani alipiga simu, Museveni alipiga simu, na kuna rais mwingine nimemsahau hapa katikati, na yeye alikuja.
Museveni alikuja.
Ushanifahamu? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu taifa lina diplomasia. Na hapa nitumie nafasi hii, hawa wenzetu wa upinzani ni Watanzania wenzetu. Mimi nasema ni ndugu zangu, ni Watanzania wenzangu. Ushanifahamu? Wanatumia nafasi hii kwa sababu wao wanajihisi kwa mataifa fulani, yani wanalimudu zaidi. Ushanifahamu? Wanalimudu zaidi. Mimi niwaambie tu ndugu zangu wa Kimarekani, niwaambie tu wa Marekani kitu kimoja. Hawa Chadema wanawatumia vibaya Tanzania. Mimi nasema ukweli. Baadhi ya viongozi wa Chadema, sisemi Chadema yote, baadhi ya viongozi wa Chadema wanalitumia taifa la Marekani vibaya. Juzi kati hapa kuna mtu mmoja anaitwa Brenda yule, nani yule? Msemaji.
Rupia.
Rupia Brenda anaitwa, alikuwa ni huyo, ni msemaji wao yule.
Yeah.
Alikuwa anatafutwa kwa sababu za kutapeli fedha. Unakumbuka? Ushanifahamu? Kwa watu wanashangilia hichi kinachoendelea, lakini hajui ya kwamba Yoyote ukitaka taifa hili livurugike, unapopiga hesabu ya kwamba likivurugika taifa hili eti utapewa wewe taifa, sahau. Sahau. Kila mtu ana mkakati wake. Akili ya wanasiasa wenzetu wa nje wako hivi, wanakugombanisha wewe na Yona, wanamgombanisha Kombo na Yona, lakini target yao wewe Kombo ugombane na Yona, lakini target yao sio Yona. Target yao ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu wanajua Yona wakishafanikiwa kumngoa Yona, Yona ni dhaifu, watamweka labda Macha, watamweka Zefa, watamweka Richi au Devi. Wanajua Devu hana nguvu au Richi hana nguvu au Macha hana nguvu, wataweza kumcontrol. Ushanifahamu? Hii nawapa mlishike kichwani kwenu. Kwa hiyo ninachokizungumza ni kwamba wote kama Watanzania tuachane na mambo ya kuwabeza viongozi wetu. Viongozi wetu ndo hawa, hata kama wako vipi, lakini Mungu ndiyo watu aliotupa. Mimi ninachokiomba, niko radhi kupiga magoti kuwaambia Watanzania tumwache rais wetu amalize muda wake salama. Kama kweli wewe unahitaji kushika taifa, kama kweli chama chako kinahitaji kushika ngazi ya kitaifa, kuwa rais, vyama vyenu vumilieni mwaka 2030, muacheni huyu mama miaka yake mitatu, msimsakame. Huyu mama akafanya mambo makubwa jamani. Watu wanatuambia mimi naona tumemezeshwa. Mimi ningekuwa tumemezeshwa ningekuwa natembelea hichi kibaskeli ninachotembelea. Kuna mtu ambaye anapenda maisha magumu? Hebu niambieni. Kila mtu anaenda kwenye nyumba ya ibada, lengo aombe, akifika kwa Mungu aishi maisha mazuri, asiingie motoni. Ndio hivyo hivyo duniani watu tunavyopenda maisha mazuri. Kwa hiyo tungekuwa tumemezeshwa mimi na ndugu yangu mpaka sasa hivi tusingekuwa maisha haya. Kwanza press tusingeitisha sehemu ambayo tunatoka jasho kama hivi. Tungeitisha sehemu ya kiyoyozi. Lakini yote tunazungumza ni kwa sababu taifa ni la kwetu sote. Sisi ndio wenye maamuzi kwenye taifa hili, vijana. Watu wazima washafanya kazi yao. Watu wazima sisi kwao ni busara tu. Ndio maana wako katika nyadhifa mbalimbali, ni kwa sababu ya busara. Tusitumike na watu kwa milengwa yao. Jamani, tuwe makini. 2030 sio mbali. Mvumilieni rais wetu amalize muda. Acheni kumbugudhi, pangeni mikakati yenu, sio kutaka kumpunguzia rais wetu nguvu. Bado Mungu ataendelea kumsimamia na sisi atatusimamia. Mimi leo nilikuwa sina mengi, dakika chache tu msishangae. Asanteni kwa kunisikiliza.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.